Aliyesalia katika nyumba ya Sauli nimtendee mema. Kuna kilema kule Lodebari huitwa Mefibosheti, kaletwa kwake Daudi mfalme, kaweza kumtendea mema. Kaletwa kwake Daudi mfalme, kaweza kumtendea mema. Je, kuna hata mmoja aliyesalia katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Kuna kilema kule Lodebari huitwa Mefibosheti, kaletwa kwake Daudi mfalme, kaweza kumtendea mema. Kaletwa kwake Daudi mfalme, kaweza kumtendea mema. Ni mara ngapi Bwana akuita urejee kwake, ila wasita sita, umetangatanga mbali. Mbingu ya furahi mmoja akirudi zizini mwake Bwana. Kubali kuja kwake Yesu kabla lango la rehema halijafungwa. Ni mara ngapi Bwana akuita urejee kwake, ila wasita sita, umetangatanga mbali. Mbingu ya furahi mmoja akirudi zizini mwake Bwana. Kubali kuja kwake Yesu kabla lango la rehema halijafungwa. Yaweza kuwa umerushwa mbali na ulimwengu na hata majina nayo ukapewa alivyopewa Mefibosheti, kilema nyumbani mwake Sauli. Ulemavu wake haukumzuia mfalme kumtendea mema. Ulemavu wake haukumzuia mfalme kumtendea mema. Yaweza kuwa umerushwa mbali na ulimwengu na hata majina nayo ukapewa alivyopewa Mefibosheti, kilema nyumbani mwake Sauli. Ulemavu wake haukumzuia mfalme kumtendea mema. Ulemavu wake haukumzuia mfalme kumtendea mema. Ni mara ngapi Bwana akuita urejee kwake, ila wasita sita, umetangatanga mbali. Mbingu ya furahi mmoja akirudi zizini mwake Bwana. Kubali kuja kwake Yesu kabla lango la rehema halijafungwa. Ni mara ngapi Bwana akuita urejee kwake, ila wasita sita, umetangatanga mbali. Mbingu ya furahi mmoja akirudi zizini mwake Bwana. Kubali kuja kwake Yesu kabla lango la rehema halijafungwa. Ni mara ngapi Bwana akuita urejee kwake, ila wasita sita, umetangatanga mbali. Mbingu ya furahi mmoja akirudi zizini mwake Bwana. Kubali kuja kwake Yesu kabla lango la rehema halijafungwa. Ni mara ngapi Bwana akuita urejee kwake, ila wasita sita, umetangatanga mbali. Mbingu ya furahi mmoja akirudi zizini mwake Bwana. Kubali kuja kwake Yesu kabla lango la rehema halijafungwa.